Kwa hiyo sisi tunaomba hawa watakuwa kuja sasa hivi kutuomba sisi kula, tunataka watekeleze yale wanaoyaahidi. Unaona kama barabara yetu hapo nje hapo ni barabara chafu kabisa, tunafanya biashara, wao wanakuja kuangalia tu nini, wanakuja kuangalia tu mapato nini, lakini hawaangalii kwamba hawa watu wanafanya biashara katika mazingira gani.
Unajua, kiongozi anayetakiwa aongoze jamii ni kiongozi ambaye kwanza mwadilifu, mwenye heshima, mwenye mapenzi na watu na mwenye kujua nini shida za watu. Huyu ndio kiongozi ambaye anaweza kutusaidia, sababu unapoongoza jamii ya watu, kuna jamii pana sana. Kuna wako watu ambao wana mahitajio mbalimbali. Katika mahitajio, wewe kama kiongozi ndio lazima ujue hawa watu wote mahitaji yao yanawafikieje. Lakini ukichagua kiongozi bora kiongozi, baadaye utakuja kuumia mwenyewe wewe uliyechagua. Na ili ufanikiwe, unatakiwa uchague kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kiongozi wote anayetaka aje aongoze watu, kwanza awe na hofu ya Mungu. Akiwa na hofu ya Mungu, huyu anaweza kuwaongoza watu kwa shida zao, akawapambania kwa hali zao kama jamii. Lakini ukiwa kiongozi ambaye unataka maslahi yako tu wewe, itakuja kuwa shida kwa watu. Mfano sasa hivi hapa tunaona kuna baadhi ya viongozi wanasimama kwenye majukwaa wakiongea mpaka matusi. Sasa kama mtu tu anaanza mwanzo na matusi au anaanza mwanzo utaanza vita, huyu sheria yake inakuwa sio nzuri. Maana huwezi ukatafuta swala la amani kwa kutumia vita. Kwa nchi yetu hii bana, kwa kweli kusema walete vita umeshaharibu kila kitu. Tumeshaona nchi zile ambazo zenye vita athari waliokuwa nayo. Sasa kuingia na sisi huko itakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu kwanza jalie amani yetu iendelee kuwepo vizuri. Hata hao viongozi wanaokuja kutuomba waje wakiwa na nia ya kudumisha amani ya nchi yetu. Hii ndio itakuwa salama na utakuwa ndio utu unaotakikana katika uongozi. Sijajua kuna baadhi ya viongozi ambao wao sijui wanafikiri nini. Wanafikiri kwamba uongozi ni jambo ambalo labda kukurupuka tunaamka tu na kukurupuka kupata uongozi. Hapana. Uongozi ni vitu ambavyo kwanza ni fani. Alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe kama amekujalia kuwa kiongozi utakuwa kiongozi. Lakini kama uongozi hujapewa na Mungu huwezi kuwa kiongozi. Sisi wajasiriamali kweli tuna hali ngumu sana. Sasa kwa sababu tuna hali ngumu sana, tunatakiwa watu waelewe, watuone. Kwa mfano kama sasa hizi serikali hii kweli iko vizuri, lakini kuna sehemu, baadhi ya sehemu ukiangalia ni za ukandamizaji zipo. Sasa tunatakiwa zirekebishe kidogo sasa. Zirekebishe. Kwa sababu kwa mfano kama hapa kuna sisi hapa tunatengeneza vitu kama hivi. Unatuambia tukupe tutoe hela ya leseni, sawa. Lakini kidogo ya leseni hiyo leseni tunailipia leseni, alafu nasema tena kuna hela ya uwajibikaji sijui wa halmashauri. Sasa hii hiyo nayo inachanganya. Leseni inaingia kwenye halmashauri. Tena unasema kuna hela ya uwajibikaji. Bado hapo hapo kuna hela ya taka ngumu. Sasa vitu kama hivi ndio vinapelekea watu kuwajengesha watu mambo ambayo yanakuwa na hasira na nini, wafanyabiashara wenyewe nao wanakuwa na hasira na nini. Kumbe ingekuwa mtu ana seti vitu kwa utaratibu, kama sasa hivi utengenezwa mpango huo wa kulipia lipia hizi nyumba, tunakatwa kwenye umeme huku. Hayo ndio mambo na nini tukio hivyo. Miaka ya nyuma tulikuwa tunalipa kodi ya kichwa, tulikuwa tunafukuzana sana, lakini kaja baadaye ikatengenezwa kodi ya kichwa, ikaingizwa mambo ya VAT nini. Haya masuala yakaishia vizuri. Sasa serikali itengeneze vitu kama hivi kidogo itasaidia. Haya, angalia kipindi cha hapa ilikuwa kuna kipindi cha magari yalipaki sasa motor vehicle sio nini. Lakini kaja kiongozi akatengeneza motor vehicle ile ikatengenezwa kwenye mipango mizuri, mambo yote yakaisha haya. Sasa ndio serikali ikitengeneza vitu kama hivi ndio bora. Lakini ukitengeneza mambo ya kufukuzana fukuzana na watu kwa sababu ya nini, mitaji midogo hii, afu unaweza kuwafukuza watu, inakuwa ni shida sana. Sasa mimi ningeomba tu kwamba hao sasa tunaoenda kuwachagua wawe ni watu wenye kujua shida za watu, kama mahospitali.
Watu wanapoenda kutibiwa kidogo wathaminiwe kama ni binadamu wanaochangia kodi ya hizi nani, wanachangia kodi kwa design nyingi sana. Kwa hiyo serikali wathamini hawa watu, huduma zake zisogee, ziwape tija hawa watu na wafurahie uongozi waliokuwa nao. Lakini tukienda kwa mfumo namna hii, ni wale wanatoa chance hata kwa vyama vya upinzani kweli vinapiga kelele saa nyingine, ukiangalia kwa mwingine wanaongea na yana tija, yana tija. Ila sio wanaweza kutuuzi ni wale kutangaza mambo ya vita, lakini mambo wanayoeleza yanakuwa yenyewe yana tija. Serikali inatakiwa lazima irekebishe hapo, itakuja kutusaidia. Kuna vitu viko vingi vingi tu, kodi za ajabu ajabu hizi unazopanga panga. Kwa mfano nikutana na bwana mmoja wa Chunya huko, analalamika kodi za madini, kila kukicha wanapangiwa hii leo pangiwa. Sasa vitu kama hivyo unajenga hasira kwa wale ambao wanakuja kuchagua tena, ndio hapo unatengeneza mazingira kwa mpinzani aone kwamba na mimi ndio mwanya huu. Sasa.
Naitwa Abdulaziz Sembo, ni mkazi mwenyeji wa Soweto hapa. Hii ni kata ya Rwanda ambayo sisi ndio wenyeji na wakazi wa eneo hili. Kuna mambo ambayo tunataraji kwamba tunapompata diwani wetu au mbunge wetu, basi aweze kutufanyia sisi ngazi ya kwetu hapa Rwanda. Kwa eneo letu, kwa mfano kama hili la Soweto, tunahitaji tupate kiongozi ambaye ataziona barabara zetu, kwa sababu ukitazama jiji letu la Mbeya katika kata yetu ya Rwanda bado haijawa na eneo kubwa la lami la kutosheleza mahitaji mitaa yetu. Kwa mfano eneo lenye taasisi kama vile ilipo msikiti, iliko kanisa, ni maeneo ya taasisi ambayo kimsingi ni huduma za kijamii, inahitajika pawepo lami, ambapo barabara za uhakika kuweza kufikia taasisi hizo husika na watu wapate huduma. Na maeneo haya ni jirani pia, pana hospitali eneo hili. Hivyo basi uhitaji wa kupatikana kwa barabara ni muhimu. Tunahitaji diwani ambaye anapopita madarakani tukamkabidhi kiti akae, aende akatupiganie. Hadithi ya kutueleza hii bado iko kwenye mchakato, ndio kwanza tunaweza kufanya tathmini na nini. Hii mambo sisi wananchi hatuhitaji kabisa kabisa kabisa, kwa sababu rais wetu unajua ni rais makini na anapambana na yeye anatamani afike kila mahali, lakini wawakilishi wake ndio hawa madiwani, wabunge. Wanapofanya vizuri ni kwa niaba ya rais wetu. Kwa hivyo tunahitaji tupate diwani ambaye ataturekebishia mambo yetu, tunahitaji diwani ambaye atatubadilishia mandhari ya mji wetu, tunahitaji tumpate mbunge ambaye atatubadilishia mandhari ya mji wetu. Kwa hakika tutakuwa ni wenye furaha sana.
Sisi tunahitaji viongozi, kiongozi anayejua wananchi wake, sio kiongozi wa kuja kuomba kura anakaa miaka 5 ndio aje tena. Kiongozi anayejua matatizo ya wananchi, anayefuatilia matatizo ya wananchi. Wananchi wana matatizo mengi, kama sisi wajasiriamali tunahitaji mikopo. Lakini utakuta kiongozi wakati anakuja kuomba kura ahadi nyingi, akitoka mtakuja kutana mwakani miaka 5 baadaye. Sasa kiongozi wa namna hiyo hatufai. Nataka kiongozi ambaye yupo karibu na wananchi. Hilo ndo kubwa.
Kwa jina naitwa Zuberi Osman, ni mkazi wa Mbeya, ni mzaliwa wa Mbeya, ni mkazi wa Mbeya. Sisi tunataka kiongozi atakayetujali wananchi, sawa, atakayejali maendeleo ya wananchi. Kwa sababu mara ya kwanza walipita walituomba kura na tukawapa, lakini bado wanatusahau katika maendeleo. Wanatusahau vipi? Kwa sababu wanaahidi vitu lakini wanashindwa kuvitekeleza, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaomba hawa watakuwa kuja sasa hivi kutuomba sisi kula, tunataka watekeleze yale wanaoyaahidi. Unaona kama barabara yetu hapo nje hapo ni barabara chafu kabisa, tunafanya biashara, wao wanakuja kuangalia tu nini, wanakuja kuangalia tu mapato nini, lakini hawaangalii kwamba hawa watu wanafanya biashara katika mazingira gani na nini. Kwa hiyo tunaomba kama kiongozi anakuja anataka kula kutoka kwetu, tunaomba kwanza kabisa awe na imani na Watanzania, awe na imani ya kutufanyia maendeleo. Hatutaki viongozi ambao wanajiangalia maslahi yao wao.
Mimi ni hao tu.